Nataka uachie ulimi wako, nataka uachie ulimi wako. Iko nguvu ya Mungu juu yetu, iko nguvu ya Mungu itakayokusaidia kuvuka kwa ajili ya maombi yaliyoko mbele yetu. Jiachie mbele za Mungu, achia ulimi wako, achia ulimi wako. Sema asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema, endelea kusema, ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, ili Roho Mtakatifu akujaze, ili Roho Mtakatifu akumiminie mafuta, ili Roho Mtakatifu akujaze kutoka kwenye madhabahu yake ya mbinguni. Hebu achia ulimi wako, hebu achia ulimi wako, hebu achia ulimi wako. Rapakashakandarabo rikandarababababakoriandarabo rikandarabo saka. Endelea, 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 endelea. Chochea, chochea, usinyamaze. Achia ulimi wako, achia ulimi wako, achia ulimi wako. Acha Bwana akujaze, acha Bwana akujaze, acha Bwana akujaze, acha Bwana akujaze, akujaze na Roho Mtakatifu, akujaze na uwezo utokao juu, akujaze na mafuta yake. Rapapapapaparobo rikandarabakosaka rapokosaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Safari tuliyoko inamhitaji Roho Mtakatifu. Safari tunayokwenda inamhitaji Roho Mtakatifu. Achia ulimi wako, achia ulimi wako, achia ulimi wako, achia ulimi wako. Iko nguvu juu yetu, iko nguvu juu yetu, iko nguvu juu yetu ikusaidie kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Rapa rika roko risandarabo rikandarabakosaka rikandarabababa rapakosaka rikandarabo rikarabokosaka rabababababa. Achia ulimi wako, achia ulimi wako, achia ulimi wako, achia ulimi wako. Hiyo ndio sauti inayokuja, hiyo inayokuja ndio yenyewe, ndio yenyewe, ndio yenyewe. Chochea, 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 chochea. Ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako. Atakujaza, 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 atakujaza. Eroba rikarabo rabasaka. Mahali palipopungua Bwana apajaze, mahali palipopungua Bwana apajaze, mahali palipopungua Bwana apajaze. Ulikuwa uneni kwa lugha, leo achia ulimi wako, leo achia ulimi wako, leo achia ulimi wako, leo achia ulimi wako. Yako mafuta, yako mafuta, yako mafuta, yako mafuta juu yetu, yako mafuta juu yetu. Wako wengine wanaosikia baridi, wako wanaosikia joto, wako wanaosikia kutetemeka. Endelea, ndiye Roho mwenyewe. Endelea, ndiye Roho mwenyewe. Endelea, ndiye Roho mwenyewe. Usimwangalie aliyeko kushoto kwako. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ni neno la shukurani, ni neno la shukurani, ni neno la shukurani. Endelea, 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 endelea. Yes, yes, yes. Endelea, endelea, endelea. Bwana yuko hapa, Bwana yuko kutusaidia, Bwana yupo kutujaza, Bwana yuko kutuvusha. Endelea, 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 endelea.
Koshaka raba santa raba shanda raba saka. Roho Bwana pita katikati yetu. Roho Bwana tuhudumie jioni leo. Toka mbele zako tunakuimbia wimbo mpya, tunaponena kwa lugha zetu. E Bwana wa majeshi, wewe ni mtakatifu, wewe unastahili, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Raba shaka raba kora raba yata mainda raba seke orololo shaka raba saka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, yuko karibu na wewe kuliko ngozi yako. Ribaba shanda, ribaba kora, ribaba shika. Baba, chukua nafasi, endelea kutawala. Pita hapa e Bwana, tuhudumie, tuinue kwenye viwango vingine sawa sawa na mapenzi yako. Ili Bwana tudumu kwenye neema yako. Toka mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu, usimwache hata mmoja, maana ulisema hakuna atakayesema kuwa ni mgonjwa, hakuna atakayesema kuwa ameachwa. Rababababa korama koraba koraba shakarabababa.
Pokea.
Pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea. Ni ahadi yako, ni ahadi yako. Pokea, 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 mpaka kule nyuma, mpaka kule juu. Pokea, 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 pokea. Ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako. Ajaye kwake hata mtupa nje kamwe, ajaye kwake hata mtupa nje kamwe. Pokea, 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 pokea. Achia ulimi wako, achia ulimi wako, achia ulimi wako. Acha Bwana akujaze, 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 akujaze na Roho Mtakatifu, akujaze, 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 akujaze. Rapakosaka, rapapapapapa, rikandarababa, rapakasaka rabo, rikandaraboko shaka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni ahadi yako, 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 ni ahadi yako. Usinyamaze, usinyamaze mpaka umejaa, mpaka umefurika, mpaka umejaa, mpaka umefurika. Usinyamaze, usinyamaze. Rapakosaka. Naomba vijana hapa mbele, vijana, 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 kuanzia umri wa miaka 13 mpaka 25. Rapa rikandaraboko saka. Bwana wajaze, Bwana wajaze kwa ajili ya utumishi kwenye kizazi chenu. Bwana wajaze, Bwana wajaze 13 mpaka 28 au 13 mpaka 30. Rapakosaka. Bwana wajaze, Bwana wajaze, Bwana wajaze, Bwana wajaze, awajaze vipawa, awajaze vipawa, awajaze karama, awajaze vipawa. Kaa kwa mstari, kaa kwa mstari, kaa kwa mstari. Wahudumu tusaidie. Mchungaji utapita katikati yao, mchungaji Metili utapita katikati yao, utaweka mikono juu ya hawa vijana kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Bwana atunulie, Bwana atunulie kizazi kingine kinachompenda Mungu. Rapokosaka rikandarabakosaka rapo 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 rapakosaka rikandarabo rikandarabosaka. Ukija hapa mbele, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa huruma. Ajaye kwake hata mtupa nje kamwe. Rapo rikandarabo rapakosaka rikandarabo. Achia ulimi wako, achia, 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 achia.
E Bwana, fanya jambo jipya juu ya vijana hawa. Karabashaka, watengeneze Bwana kama kizazi ambacho Bwana unategemea kitu kipya ndani yao. Tunaita nguvu yako, uwezo wako, mamlaka yako, ukuu wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pitisha e Bwana ndani yao, pitisha e Bwana kwenye nafsi zao, badilisha hata kama kuna tabia isiyokupendeza e Bwana, kwa Roho yako Mtakatifu saa e Bwana ukaiondoe, ukaiondoe, ukaiondoe. Roho Mtakatifu pita, jaza, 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 jaza nguvu za giza, achia maisha yao. Roho zozote za kimila, roho za kurithi, achia maisha ya vijana hawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Bwana pita, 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 pita. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Arababa, shakaraba saya, shakaraba. Endelea kuomba, ng'ang'ana, ng'ang'ana, mwite Yesu, ita tu Yesu. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, anakuinua, anakutoa mahali, anakuinua, anakutoa mahali. Yes, yes, yes. Kuna watu wanapanda, kuna vitu ulishindwa kupanda, saa hii unapanda, unapanda ile ngazi uliyoshindwa, unapanda, unapanda. Uwezo wa Bwana uko juu yako, uwezo wa Bwana uko juu yako. Ribosha karaba raba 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 raba. Na mama uliye kwenye kiti, endelea kuomba juu ya kijana wako, hata kama yuko hapa. Kanda raba orabasata orabashama orabasira oraba yakaraba baba yakaraba baba yakaraba baba yakaraba saka yakaraba saka yakaraba.
Rabasaka yakarabasaya. Endelea, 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 endelea. Karababashakarabasaka.
Yes.
Iko neema inapita, iko neema inapita, iko neema inapita.
Chochea, chochea. Endelea kuchochea. Endelea kuchochea, endelea kuchochea. Nguvu ya maombi inakuja, roho ya kushinda dhambi, roho ya kumcha Bwana kwenye kizazi chako, kwenye kizazi chako. Riko robo shando ya kasaka indo robo kora na robo kasira, kwa jina la Yesu. Nguvu ya kutafakari maandiko mchana na usiku, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule utando uliokuzuia kukua na kuongezeka kwenye kizazi chako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kukua na kuongezeka. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kumtumikia Bwana. Pokea, pokea, pokea. Kunena kwa lugha mpya, kunena kwa lugha mpya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, wewe sema hayo maneno, wewe sema hayo maneno unasikia kusema ndani yako. Kama una kusema, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nguvu za Bwana zinapita. Robosa rimandarabakasira karobosanda.
Nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 aga, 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 achia, achia maisha yake, achia nguvu za giza, falme za giza, mapepo yanatoka, mapepo yanaondoka, nguvu za giza zinaondoka.
Yes, nguvu za giza zinaondoka zenyewe. Endelea, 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 endelea. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Usinyamaze mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma.
Rapokopa, rapokosaka, endelea kuomba, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 achia maisha yake, achia, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, rapokosaka, achia, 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 achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia, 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 achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono.
Tamka watoto wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Yes, kwa jina la Yesu, roho ya uharibifu toka kwa jina la Yesu. Hautakaa kwenye mwili. Huu mwili ni hekalu la Bwana, kwa jina la Yesu. Yes, roho chafu inaondoka, roho chafu inaondoka. Hiyo roho inakuzuia kumtumikia Bwana, uvuli wa mauti inaondoka, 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 inaondoka.
Hilo agano, hilo agano ninalivunja, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano nalivunja.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Mbingu zimefunguka.
Fungua mikono yake, fungua mikono yake.
Yes, endelea kuchochea, chochea, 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 chochea.
Liko agano hapo, liko agano hapo, liko agano.
Yes.
Nalivunja hilo agano, nalivunja hilo agano, nalivunja hilo agano, nalivunja hilo agano, nalivunja hilo agano.
Rapakorobo sando, rapakorobo saka, rapapapapapapa, rimandorobo, ramando rimandarabo.
Yes, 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 hilo agano likavunjike na roho ya mateso ya bokosaka, rabokosaka.
Yes, nguvu za giza zinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Roho ya kiasi inaondoka, roho ya kumcha Bwana inaingia. Endelea,
Usikae simama, usikae simama. Omba, omba kule nyuma, omba, omba, omba. Usikae. Kutini bora kuliko dhabihu. Rapakasika, rapokoshakarabo, rikandarabakosika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
chochea, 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 chochea.
Ni ahadi yako, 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 ni ahadi yako.
Ndimi za moto, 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 bila moto.
Ujazwe, ujazwe, ujazwe. Mwache tu, mwache tu. Ujazwe, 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 ujazwe.
Ujasiri wa kimungu, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri.
Endelea kuomba. Ujazwe, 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 ujazwe karama, ujazwe vipawa, ujazwe, ujazwe.
Yes, yes,
Yes, nguvu za giza ziondoke, ziondoke, ziondoke.
endelea.
Ujazwe, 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 ujazwe.
Hakuna ugonjwa utakaokaa, hakuna majini atakayokaa, hakuna mapepo, hakuna, hakuna, hakuna.
Rapakasika, rapapapa.
Mungu anaachilia vipawa ndani yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapakasaka. Wengine ni nguvu za Mungu.
Jesus,
Rapakasika, rapa. Nguvu za giza, nguvu za giza toka, achia maisha yao, achia maisha ya vijana.
Jesus. Wahudumu saidie tu hapo.
Hawa vijana ni kizazi kipya, ni kizazi kiteule, ni watu wa miliki ya Mungu. Rapakosaka, rapapapapariandarabo, rikandarabakosaka. Katika jina la Yesu, wajaze mafuta, wajaze karama, wajaze vipawa. Omba, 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 omba peke yako, omba peke yako. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana.
Yes, yes, Anapatikana.
Maadamu Yes.
Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana maadamu yuko karibu.
Endelea. Endelea. Endelea.
Rabakosaka rikandarabo rikandarabasika.
Endelea. Endelea. Endelea.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akujaze. Kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Kiu yako mbele za Bwana, ile kiu, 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 ile kiu yako, ile kiu yako, ile kiu yako, ile kiu yako, ile kiu yako mbele za Bwana.
Jesus.
Kijana, eleza ile kiu yako mbele za Bwana, ile kiu yako mbele za Bwana ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ile kiu yako ipeleke mbele za Bwana, ipeleke mbele za Bwana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Rapa rikandaraboko saka. Oh, hii ni nafasi umepewa, eleza shida yako, upewe haki yako. Nini unachotamani kwenye uwepo wa Bwana? Mwambie Bwana halabakosaka. Wengine wanashangaa, wengine wanajazwa, wengine wanashangaa tu, wengine wanajazwa, wengine wanajazwa, wengine wanajazwa. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya ndani yako, kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Rapakosika. Bado nguvu ya Mungu iko katikati yetu. Nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea. Wenye kiu wanajazwa, wenye kiu wanajazwa, wenye kiu wanajazwa. Yako maji, yako maji yabubujikiayo uzima wa milele. Yako maji, yako maji, yako maji. Ile dhambi kukingayo upesi haitakugusa tena. Rapokosaka rikandarabakosi rikokokoria bababa rapakakarandarabasa rikandarabakokokoriaraba rikandarabakosaka. Mweleze Bwana, kama ni swala la shule, kama ni swala la kazi, kama ni swala la huduma, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Nguvu zake zi katikati yetu, nguvu zake zi katikati yetu. Rapakosaka. Rudi taratibu mahali ulipokuwa umekaa.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina. Hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hebu tuinue mikono wote tuimbe heri ni jina. Hallelujah. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Simama kwenye uwepo wa Bwana. Simama kwenye uwepo wa Bwana.
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Hallelujah. Paza sauti yako, inua mikono yako. Hallelujah. Heri ni jina, hallelujah.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu Arusha mshangilie Bwana. Watu Arusha mshangilie Bwana. Watu Arusha mshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana. Haleluya. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Andaa sadaka yako, utaitoa wakati ule wa mwisho. Nina matangazo mawili matatu kabla ya kuachilia neno la Mungu aliloweka ndani ya moyo wangu kwa dakika chache, ili tuingie kwenye kipindi cha maombi. Ahadi yetu leo ni kuomba. Tutaomba katika roho, tutaomba katika akili. Tutaomba katika roho na tutaomba katika akili. Vyote viwili tutavifanyia kazi hapa. Hautaomba katika roho tu, utaomba katika roho na utaomba katika akili. Utanena katika roho na utanena katika akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wanahitaji mafundisho haya kwa njia ya DVD yanapatikana pale nyuma, mafundisho yatoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na leo ya siku ya saba itapatikana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafundisho muhimu kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chetu. Lakini jambo la pili, tunasikika kupitia redio Habari Maalum ambayo inasikika Arusha na kule Manyara na maeneo mengi kidogo, na tunasikika pia kupitia redio Sauti ya Injili kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 5 za usiku. Lakini pia tuko live kwenye YouTube. Ukiingia kwenye Lumen Ministry au Tumainieli Mbwambo na Namsifu utatupata pia kwenye YouTube live. Lakini baadaye unaweza kupakua mwenyewe jioni ukasikiliza tena, na Mungu akupe neema. Tangazo langu lingine, kutakuwa na kongamano la maombi lililoandaliwa na timu ya Mana wilaya ya Arusha mjini siku ya Ijumaa na Jumamosi ya tarehe 16 na 17 Machi 2018. Mahali ni St. James Anglican Church. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mana wameleta tangazo hili, hasa kongamano la Mana kwenye levo ya wilaya litafanyika tarehe 16 mpaka 17 Machi 2018. Mahali ni St. James Anglican Church, saa 2 mpaka saa 11. Hakuna kiingilio. Njoo tuombe kwa ajili ya mji na kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumatano tarehe 14 mwezi wa 3 pia wote tutakutana pale St. James saa 10 jioni kwa ajili ya maandalizi ya kongamano la taifa. Wale ambao wana mpango wa kwenda kwenye kongamano la taifa la maombi Dodoma ni tarehe 23 hadi 28 Julai. Na utakapofika pale utapata utaratibu mzima wa namna ya kwenda. Watoto waruhusiwi, wamama wajawazito waruhusiwi, na wenye magonjwa, maana hatuendi kuombea kwenye kongamano, tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kumbuka semina yetu ikiwa ni siku ya 7 kwenye ukumbi huu wa Metropole Hall Arusha, wenye kichwa kinachosema kushughulikia maagano na viapo vya laana vilivyobeba roho ya mauti juu ya maisha yetu. Kushughulikia maagano na viapo vya laana vilivyobeba roho ya mauti juu ya maisha yetu. Jana tulisogea kidogo, hatua kidogo. Nataka leo tuseme kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya maombi? Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya sadaka yao ya shukrani? Kama huna bahasha, wahudumu wanazo bahasha, tafadhali wapatie watu bahasha. Nyosha tu mkono mahali ulipo. Sadaka leo yote tutatoa kwa njia ya bahasha, ili wakupe bahasha. Tukimshukuru Mungu kwa muda wote aliotembea pamoja na sisi, lakini pia tukimshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuwa na huduma hii ya Lumen Ministry ambayo imesajiliwa, lakini tukimshukuru Mungu pia kwa kutupa neema ya kuwa na semina siku 8 mahali hapa. Na sadaka hiyo tutailenga kuipeleka kwenye redio ambayo kwa kweli zinarusha program zetu katika semina hii. Kwa hiyo ni muhimu sana uchukue sadaka ya bahasha yako, na tutakuwa na ile sadaka kule mwishoni, tutamshukuru Mungu pamoja kule mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili limekuwa baraka sana, si kwangu tu, nafikiri na kwenu pia. Napata jumbe mbalimbali na linatusaidia. Jana tulipitia maeneo mengi, tukaangalia, tukaona mauti ina masikio, inaweza kusikia. Sasa siwezi, jana nilipita kwa kina sana. Inawezekana kwenye semina hii ukakosa DVD zote, lakini DVD ya jana usikose. Kitu kilichoachiliwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu jana ni cha tofauti sana, ni cha pekee sana. Hakikisha unawahi DVD yako pale, ziko chache, ili Mungu aendelee kukufundisha. Tuliangalia jinsi ambavyo mauti ina masikio. Mauti inasubiri kwenye mlango ili ingie. Mauti ina kamba. Mauti ina mitego. Lakini tukaangalia ardhi iliyoachiliwa roho ya mauti, kwamba kila kitu kinachokuwa juu yake hakiwezi kustawi, hakiwezi kukua, hakiwezi kuongezeka. Kwa hiyo ardhi pia inaweza kuachiliwa roho ya mauti, na roho ya mauti inaweza kukaa kwenye uso wa nchi. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye kipande cha ardhi. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye uso wa nchi. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye eneo unaloishi. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye eneo la shule. Roho ya mauti inaweza kukaa hospitalini. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye chuo kikuu. Roho ya mauti inaweza kukaa kanisani. Roho ya mauti inaweza kukaa nyumbani kwako. Maana roho ya mauti ina uwezo wa kukaa kwenye kipande cha ardhi. Ndio maana mwimba Zaburi anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kwenye Zaburi ya 23 mstari wa 4, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vanifariji. Maana yake kwenye kipande cha ardhi inaweza kukaa roho ya mauti na ikaleta madhara kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kwenye eneo la shule inaweza kukaa roho ya mauti. Niliongea siku moja na mwalimu mmoja mkuu wa shule, wakati nimeenda hapo akaniambia maneno yafuatayo: wakati tumepewa hili eneo la shule hatukupewa mti. Waliotupa hili eneo bure walisema mti sio mali ya shule. Hujanisikia? Wametoa eneo kubwa kama eka 20 ili ijengwe shule. Alafu akasema wale waliotoa lile eneo kwa kanisa ili kanisa ijenge shule, wakasema baba askofu, tunakupa eneo lote hili la ujenge shule, lakini mti huu ni wa kwetu. Maana yake kuna roho iko kwenye ule mti. Okay. Wakati serikali inachukua eneo la Technical College ili lijengwe liwe chuo, Wamasai wa Arusha waliiambia serikali, chukueni eneo lote, lakini mti ulioko ndani uko mpaka leo. Haikutosha, wakaomba na kageti ili wasidisturb kule, wakaomba na kageti. Wakiomba geti, maana yake wataweka na kufuli. Nani mwenye mamlaka kuingia? Ni mwenye funguo. Kwa hiyo wana uwezo wa kuaccess kwenye lile eneo muda wanaotaka wao bila uongozi wa chuo kuingilia. Muulize jirani yako, kwenye eneo lako kuna nini kisicho cha kwako? Ukienda kule Kilimanjaro wana tabia kidogo kidogo kama Wamasai. Kila nyumba ina jiwe. Jiwe ambalo ng'ombe akipata ndama, maziwa ya kwanza yanapelekwa kwenye jiwe. Nalisahau kwa Kichaga, la Kimasai nalijua, maana ni karibia naitwa Laiza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimechagua Laiza, sijachagua Mole, Laiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Wachaga wana hilo jiwe.
Kando ya kuabudu roho ya mauti kwenye maiti au kwenye makaburi, wana jiwe ambalo hilo jiwe linapelekewa ulezi, linapelekewa maziwa, linapelekewa pombe yao mbege, linapelekewa pale. Ni jiwe maalum liko pale kwenye boma, kwenye eneo, na wanaliheshimu na wanalipenda na linatolewa sadaka. Inaweza ikawa ni mlango wa roho ya mauti kwenye hilo boma, kwenye ukoo. Kwa Wamasai wanalo, linaitwa Oswei Lebo, na lenyewe wanalitriti vile vile. Linaweza likawa ni roho ya mauti kwenye eneo unaloishi. Kuna wengine walipooa au kuolewa walipewa bangili za shangazi, bangili, akavishwa bangili wakati ule wa process ya kuoa au ya kuolewa. Inaweza ikawa ni roho ya mauti kwenye maisha yako. Maana kati ya vitu vyenye madhara makubwa na kuachilia roho ya mauti ni vitu vinavyotoka kwenye kiti cha enzi cha mila na desturi. Nyuma ya mila na desturi kuna ibada. Nyuma ya mila na desturi kuna ibada, na kama kuna ibada zina utaratibu wake. Ngoja nikwambie, kuna boma moja la rafiki yangu, kila mara wanachinja na kupeleka baadhi ya nyama kwenye makaburi, na wanaita mapadri wanashiriki nao hiyo ibada. Angalia hiyo familia, ihesabie muda, ihesabie siku, ihesabie muda, ihesabie siku. Nataka nikwambie, hata kama kulikuwa na maprofesa, hata kama alikuwa na akili kiasi gani, Bwana atawarudisha mpaka mavumbini, mpaka chini kabisa. Maana waabuduo sanamu ni chukizo mbele za Bwana. Biblia inasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo kuabudu miungu mingine kunakaribisha roho ya mauti kwenye nyumba zetu. Hujanisikia? Kuabudu miungu mingine kunakaribisha roho ya mauti kwenye nyumba zetu. Anaposema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Angalia hiyo familia ambayo ilikuwa inaabudu, hata kama alikuwa na hali gani, utashangaa watoto wa ile nyumba, mama wa ile nyumba wataanza kupagawa na mapepo. Na kushughulikia hiyo, Mungu ni aingilie kati, kwa sababu kila mara wanachinja kuactivate, kupooza zile roho, wanachinja, wanachinja. Itafikia tu watachinja, watakosa cha kuchinja, yale maroho yatakuja kuwachinja wao, maana yanataka damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia sana sitatoka. Ngoja nisogee mbele kidogo. Zaburi ya 116. Nikiingia huko kwenye kiti cha enzi cha mila na desturi, naweza nikatoka kesho. Kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 8 anasema maneno haya. 116, sorry, mstari wa 3 anasema maneno haya. Kamba za mauti zilinizunguka, shida ya kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Kwa hiyo mauti ina kamba, ina uwezo wa kufunga, na inakufunga kwa kiwango ambacho kuna mahali huwezi kuvuka. Anasema kamba za mauti. Kuna watu ambao kwenye maisha yao kamba za mauti zimewafunga. Zimewafunga kwenye eneo la uchumi, zimewafunga kwenye eneo la ndoa, limewafunga kwenye eneo la elimu, limewafunga kwenye eneo la biashara na kazi na mahusiano. Kamba za mauti. Kwa hiyo mauti yana kamba, yanaweza kukufunga. Inategemea hiyo kamba yako ulikutana nayo wapi, kakufungia wapi. Jana tulisema inaweza kukaa mlangoni isubiri kuingia. Kwa hiyo mauti yana kamba, yana uwezo wa kukufunga. Lakini angalia 116 mstari wa 8 anasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Maana umeniponya nafsi yangu. Nazungumza mauti yanayoshughulikia nafsi. Anasema umeiponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi.
Maana ile roho ya mauti ikiwa juu yako itakusababisha siku zote unakaa kwenye maisha ya kilio na maombolezo. Unakaa kwenye machozi. Machozi juu ya mume, machozi juu ya mke, machozi juu ya watoto. Kwa hiyo roho ya mauti inasababisha macho yako yajae machozi. Siku hizi kuna kamba mpya inawafunga vijana hujawahi kuona. Nikwambie kamba mpya imetokea town. Mwambie jirani yako kamba mpya imetokea town. Inawakamata wanaume hujawahi kuona. Na imetumwa kuwakamata wanaume tu. Kamba mpya iliyotokea town ni wanaume kwenda kufanyiwa massage. Mwambie jirani yako massage. Scribing. Mwambie scribing. Wanajua wenyewe. Na mshangaa mwanaume mzima anaenda kukatwa kucha saluni. Mwangalie huyo mama, mwambie kazi yako ni nini? Kwa hiyo hiyo ni kamba mpya. Kama mauti ana kamba, muulize jirani yako ulifungiwa wapi? Inawezekana saluni, wakati wanakufanyia massage, wakati wanakufanyia scribing, wakati kuna kingine cha tatu. Mkumbushe basi. Kwa hiyo ndoa inaanza kupata shida. Ndoa inaanza kupata shida. Nafsi yako inaanza kuambatana na wale wadada. Ngoja nikwambie, wewe baba usioweza kukata kucha zako mpaka ukakatiwe saluni, lazima una shida. Muulize jirani yako, kamba yako umefungiwa wapi? Sasa wamekamatwa vijana ambao hawajaoa na watu waliooa. Wakienda huko ndio kamba mauti imepata mlango. Wakiingia kwenye masaji lazima wafunge mlango, na haparuhusiwi mtu kuingia mpaka atoke aliyoko ndani. Unajua kinachoendelea huko ndani? Kamba ya mauti imekamata ndoa nyingi sana, na ndoa nyingi zimekufa. Unamkuta baba mtu mzima ametumbukiza maji kwenye karai, anasuguliwa kucha. Kazi ya mke wako ni nini? Anasuguliwa mpaka kwenye magoti. Mwanaume unasuguliwa nini? Wakimaliza wanakupodoa uso, wanausugua uso, ndio mnaita scribing. Wanakuscribe, where are you going? Wakimaliza wanakuminyaminya mwili, ndio wanaita massage. Mke wako mpeleke training ajue namna ya kukufanyia massage. Kama shida yako ni massage, wamama hamko tayari kwenda training. Kwa hiyo waume wengi, kamba ya mauti, mwambie jirani yako, imewakamatia saluni. Na ndoa nyingi zimepata shida, na wale wadada wa saluni wamekaa mkao wa kikahaba. Kaa yao, vaa yao, roho nyuma yao iliyowabeba ni ya ukahaba. Wana welcome ambayo usipojipanga vizuri, ile welcome na ile welcome hujaizoea kwa mke wako. Wana welcome ambayo ni ya tofauti kabisa. Wanakukaribisha, karibu baba, karibu baba. Haujakaa sawa, wamekukanda mara 3 4 5 kwenye mabega. Haujakaa sawa. Kwa hiyo tunapozungumza roho ya mauti, angalia na tafakari. Inawezekana ndoa yako ina shida, imeingiliwa na roho ya mauti, kumbe mlango ulikuwa saluni. Wamama mna kazi sasa. Akirudi tu amekatwa kucha, muulize umekatiwa wapi? Nataka kucha zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti yana kamba, inategemea umeingiza wapi ukanaswa, ukafungwa mguu, na ukishafungwa yanakukokota. Si unajua wanavyotaka, maana tayari umefungwa mguu. Akikwambia kushoto geuka, unageuka tu, huna namna, umefungwa mguu. Na ukifungwa mguu, maana yake unawekewa limitation ya life.
Watu wote ambao wamefungwa na kamba za mauti wana limitation ya life. Kuna mahali hawawezi kuvuka, kuna mahali hawawezi kuvuka hata wafanyeje. Watafika mahali, na Waswahili wakasema kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake, na ile roho ya mauti ina urefu. Kwa hiyo ndoa yako inawekewa limitation. Unaanza kuona mambo yamebadilika, usishangae kumbe kamba saluni. Ngoja niendelee mbele kidogo. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako kaa chonjo. We nenda kafuatilie mshahara wa wale wadada wa saluni. Mnisamehe, maana ile ni ajira. Lakini kafuatilie mshahara wao, ni mdogo, hujawahi kuona. Lakini angalia maisha yao. Hicho kipato cha ziada wanapata wapi? Fuatilia tu, ukaangalie uone wanapata mshahara kiasi gani. Zaburi ya 68, liko tumaini. Mwambie jirani yako liko tumaini. Hajakusikia. Zaburi ya 68 mstari wa 20 anasema maneno haya: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Inawezekana umefungwa, ndio. Inawezekana kamba zimekuzunguka, ndio. Lakini nguvu za kukuokoa zina Jehova Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa damu ya Yesu waweza kutoka tena. Kwa damu ya Yesu waweza kuwa na uhai tena. Kwa damu ya Yesu waweza kutembea tena. Kwa damu ya Yesu waweza kutoka gizani na kuingia kwenye nuru. Waweza kutoka kwenye mauti na kamba za mauti na Roho Mtakatifu kukufunika. Oh, haleluya. Methali 2. Naenda haraka ili niingie kwenye maombi. Methali 2. Methali 2:14 hata 18 anasema, Methali 2:14 hata 18 anasema, wafurahio kutenda mabaya, wapendezwao na upotovu wa uovu, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao, ili kuokoka na malaya, na malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake, amwachaye rafiki wa ujana wake na kusahau agano la Mungu wake. Maana nyumba yake imeelekea mautini na mapito yake yanakwenda kwenye kufa. Kwa hiyo mlango mwingine wa kamba ya mauti ni uzinzi. Mwambie jirani yako ni uzinzi. Uzinzi ni mojawapo ya kamba ya mauti. Anasema wafanyayo hayo wanaelekea kufa. Angalia ule mstari wa 18, anasema hivi, maana nyumba yake inaelekea mautini na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Maana yake roho ya uzinzi inaachilia roho ya mauti. Kwa hiyo anza kufikiri kwamba wewe umekamatiwa wapi. Zaburi ya 107. Kila tatizo, mwambie jirani yako, kila tatizo lina mlango. Hajakusikia. Mwambie kila tatizo lina mlango lilopitia. Kila tatizo liloko kwenye maisha yako lina mlango. Ukienda hospitalini ukiambiwa una malaria, maana yake uliumwa na mbu. Ukiambiwa ya kwamba una brusela, maana yake ulikunywa maziwa yasiyochemshwa. Kwa hiyo kila tatizo lina mlango. Ukiwa na flu, maana yake ulikaa mahali penye vumbi au mahali penye unyevu unyevu. Kila kitu kina mlango. Kwa hiyo uzinzi ni mlango mmojawapo wa kupeleka watu njia ya mauti. Zaburi ya 107 mstari wa 14 anasema Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, wakayavunja mafungo yao. Nataka leo Bwana akutoe mahali popote ulipo kwenye bonde la uvuli wa mauti, na wavunje mafungo yao waliokufunga nayo ili usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utoke huko, na utakapotoka huko ukawahadisie watu ya kwamba Bwana kwa mkono wake wenye nguvu amekutoa. Lakini Methali 14 mstari wa 27 anasema maneno haya: kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa hiyo the spirit of worshiping God inaondoa roho ya mauti. Kwa hiyo nyumba yoyote yenye roho ya kumcha Bwana, nyumba yoyote yenye kuimba zaburi, yenye kusoma zaburi na kuimba tenzi za rohoni, roho ya mauti haiwezi kukaa kwao. Hujanisikia vizuri? Angalia nyumba yoyote ambayo watu wanaomba. Angalia watoto waliolelewa kwenye nyumba ambayo watu wanaomba. Na shetani akitaka kuzuia baraka, anazuia watu wasiombe. Angalia kiwango chako cha kuomba kama kiko sawasawa na zamani. Angalia jinsi ulivyokuwa unaamka kuomba, kama unaomba kama zamani. Ulivyojulikana ukapata watu wachache, huombi tena. Huduma yako ilivyojulikana, huombi tena. Ulivyoanza kuimba single, ulikuwa unaomba kweli ili kuintroduce single. Baada ya single kuwa introduced, huombi tena. Baada ya kupata mialiko sehemu moja, mbili, tatu, huombi tena. Unaenda kwa experience. Kwa hiyo Methali 14 ule mstari wa 27 anasema maneno ya ajabu sana. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Kwa hiyo watu wote wenye roho ya kumcha Bwana, mauti haitakaa nyumbani mwao. Kwa hiyo nakupa shauri, anzisha ibada kwenye nyumba yako ili roho ya mauti isikusogelee. Automatic roho ya kumcha Bwana ikikaa ndani yako, automatic roho ya mauti inafukuzwa nje. Hicho ndicho kitu watu wengi hawajui. Maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukianza kumcha Bwana, akili za watoto zinafunguka. Muulize jirani yako, unatumia muda kiasi gani kwenye simu kupangusa? Una magrupu mangapi ya WhatsApp unayoyatendi kwa siku? Magrupu mangapi? Mengine machafu, mengine mazuri, mengine mabaya. Na kati ya hayo magrupu, lipi unalolitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kwa hiyo kumcha Bwana kuna kimbiza mauti yasikusogelee. Nyumbani mwa wamchao Bwana kuna uzima tele, kuna furaha, kuna amani, kuna baraka. Nyumbani mwa wamchao Bwana ni kimbilio la watu wengine. Tuliwahi kwenda semina moja na mke wangu miaka ya nyuma kidogo, alafu kakaja katoto kenye miaka 8, alafu kakatufuata ofisini kenyewe serious kabisa. Kakaja kakafika ofisini, kakatukuta tumekaa mimi na mke wangu, tumetoka kuhubiri, tunajiandaa kidogo tupumzike, tupande gari turudi nyumbani. Alafu kakasema ninayo jambo la kuwaambia. Tukakaangalia katoto ka miaka 8, tukamwambia, mke wangu akamwambia sema tu mtoto. Akasema natamani wewe uwe mama yangu na huyu awe baba yangu. Alafu mke wangu akamuuliza kwa nini? Akasema toka nimekuwa baba yangu na mama yangu wanapigana kila siku na mama analia kila siku. Naona nyinyi ni ukiwa mama yangu na wewe ukiwa baba yangu, sitaona ile shida ninayoiona. Hata mkiamua sasa tuondoke pamoja. Miaka 8. Sijui hata kama mke wangu anakumbuka. Maana ni kama miaka 10 hivi iliyopita. Kale katoto kanakuja, kakaja kwenye semina kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kanatubembeleza, kanatubembeleza, kanasema kesho nije na nguo.
Kwa nini anasema nyumba yetu nimeichoka, mama yangu anapigwa, baba ni mlevi, baba ni mgomvi, nyumba yetu haina raha, natamani nikakae kwenu. Nikamuuliza, kwetu unapajua? Asema sinawaona mnatembea pamoja, mnamhubiri Mungu pamoja, naomba nikakae nyumbani kwenu, ninaomba nikakae nyumbani kwenu. Katoto ka miaka 8, muulize jirani yako, watoto wako wanakunenaje? Watoto wako wanasemaje? Maana kuna wazazi wako hapa, watoto wao hawatamani kukaa nyumbani kwa wazazi wao. Fikiri mtoto wa miaka 8. Kuna mahali nilienda, mwingine akaniambia ninaomba uwe baba yangu. Nikamuuliza ili weje? Sasa wa kiroho, sasa vyote tu, wa kiroho, wa kimwili, hata nije kule nyumbani kwako niwe mjakazi. Lakini nyumba zenye watu wenye roho ya kumcha Bwana, nyumba zenye watu wenye roho ya kumwabudu Bwana, watoto wao watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzao matunda yake kwa majira yake, utasubiri saa ya kuyavuna. Orapokosaka. Kwa hiyo kumcha Bwana kunafukuza mauti. Mwambie jirani yako, kumcha Bwana kunafukuza mauti. Wewe unahangaika kwenda kwa kina Tumainieli Mbwambo akuombee, unakimbia sio kwenda kwa mtumishi A, ukitoka kwa A unaenda kwa B, ukitoka kwa B unaenda kwa C, ukitoka kwa C unaenda kwa D. Mimi sihitaji wateja wa namna hiyo. Ninataka nikufundishe uka practice kumcha Bwana kunafukuza mauti. Naharibu kazi za watu hati. Si unajua watu waliokoka siku hizi wamegeuka kama waganga wa kienyeji, wanakwenda kuuliza habari. Nataka wewe uliokoka usibaki kama mganga wa kienyeji wa kwenda kuuliza habari. Biblia inasema kumcha Bwana kunafukuza mauti. Usikimbilie kwa Tumainieli Mbwambo wala kwa mke wa Tumainieli Mbwambo, kimbilia kwenye kumcha Bwana. Ukianza kumcha Bwana, mauti yanakimbia yenyewe, haitakusogelea, haitasogelea hema yako. Oh, haleluya! Ukikutana na mwalimu ana hide maarifa, hakufai. Mimi nakuachilia yote. Siku moja tukikutana sema, mtumishi, Bwana asifiwe, amen. Nimeanza kumcha Bwana na ile roho ya mauti kwenye nyumba yangu, nasema tumtukuze Bwana pamoja. Lakini mimi sio mtumishi kama mganga, mimi ni mtumishi wa Bwana. Haleluya! Bwana amenitia mafuta. Utumishi wa siku hizi umekuwa kama uganga wa kienyeji, kila siku unaenda kuaguliwa. Waulize hapa, kama leo siku na wengine wameenda A wa B, kesho wakiingia kanisani kwako wanaingia ibada ya kwanza, wanaenda tena kuaguliwa mahali pengine. Hawana tofauti na waendao kwa waganga, hawana tofauti. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Badilisha tabia, badilisha mwenendo, badilisha desturi, badilisha kanuni. Kanuni za kiroho ziko sahihi. Oh, haleluya, haleluya. Nimekukwaza? Nimekukwaza? Hili ndilo neno la Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo Bwana amekupa, that is a given. Ukianza kuviapply hakuna namna, hauhitaji kwenda kupiga mark time kwa mtumishi. Achilia roho ya kumcha Bwana. Ikifika jioni, chukua Biblia. Hata kama hujui kusoma, we anza kidogo kidogo tu, we anza kidogo kidogo tu. Hata kama hujui kuomba sana, tumia dakika 2 tu kuomba. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, niangalie, ninakwenda kulala. Inatosha, inatosha sana. Anza kidogo kidogo, anza kuzizoesha. Huna tenzi za rohoni, anza kutafuta tenzi za rohoni. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari ya huni. Ukianza kutembea na yeye kwenye safari ya maisha, roho ya mauti haitakaa kwenye njia unazopita. Hata kama ziko kamba za mauti zitakatika, hata kama iko mitego ya mauti itakatika, maana Bwana ataanza kutembea. Kwa nini? Amekuwa sehemu ya maisha yako. Nataka nikusaidie uanze kutoka kwenye roho tegemezi. Wa kanisa la leo linaishi kwenye roho tegemezi.
Nataka utoke kwenye roho tegemezi, umtegemee aliyeziumba mbingu na nchi. Utoke kwenye kutegemea wanadamu, maana Biblia inasema na alaaniwe amtegemeaye nani? Na huku moyoni mwake. Utapiga mark time. Na siku hizi huko wana watumishi wametafuta mbinu, wana change tu gear namna hii, change gear. Kama anapanda mlima ana change gear. Kesho anakuja na jambo jipya ana change gear. Alafu ana change gear, alafu ana change gear. Ni kama vile nifundishe sasa wale wote wanaotaka kuondoka kwenye roho ya mauti, pigeni foleni hapa. Nitaanza kumwombea mtu mmoja mmoja. Na kuachilia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio liponyalo. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuponya. Neno la Mungu ndio msaada. Neno la Mungu ndio nguvu. Lakini kuna vile vilivyokulemea, tukishirikishana kusukuma pamoja tunaweza. Maana kuna mahali unakuta unasema nimelemewa, mzigo umekuwa mzito sana, leta tusukume pamoja. Lakini sio kupiga mark time kama unaenda kwa mganga wa kienyeji kukuagua. Nataka kufundisha kanisa linalojitegemea, kanisa linalosimama na miguu yake, kanisa linalomngojea Bwana ambaye anasema nitakuja kama mwivi, wakati hawajui saa wala majira nitatokea kwao. Ngoja nikwambie Bwana, ningetaka kuanzisha hema, ningekuwa na hema lenye wateja wengi sana. Sijaitiwa kazi hiyo na sitafanya kazi hiyo, maana sicho Bwana alichoniitia. Bwana amenipaka mafuta kwenye kona nyingine, lazima nisimame. Na mimi sijakwambia wenye mahema wana shida. Nataka nikufundishe, jifunze kujitegemea, jifunze kujitegemea, jifunze kuangalia neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linajitosheleza, halihitaji msaada. Roboko saka. Ninajua mafundisho yangu watu wengi sana wayapendi, lakini hicho ndicho chakula kishukacho kutoka juu. Maana tukivuka hapo, mwambie jirani yako, tukivuka hapo, tukivuka hapo. Angalia Hosea 13 mstari wa 14. Bwana Yesu nisaidie nimalize. Lazima wabaki watumishi ambao watanena kweli za siri za ufalme wa Mungu. Haijalishi ukumbi utajaa au hautajaa. Haijalishi tutakuwa na watu wachache au tutakuwa na watu wengi. Hatuhitaji mobu, tunahitaji watakaokaa wasikilize neno la Mungu na neno la Mungu liwasaidie wavuke. Hosea 13:14 anasema maneno haya: nitawakomboa na nguvu za kaburi. Sema, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, yu wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yao. Anasema yeye atakuokoa na nguvu ya kaburi, yeye atakuokoa na nguvu ya mauti. Yeye Mungu, wala si mwanadamu, wala si Tumainieli Mbwambo. Yeye atakuokoa na nguvu ya mauti. Na nguvu ya mauti inaweza kukuokoa kupitia nguvu ya agano la damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari mara moja tu. Oh, haleluya. Rumi 6:9. Namalizia hapo, maana hata nikifanyaje, hata nikikesha mpaka kesho, ninampenda Mungu aliyeniita akaniokoa. Maana asingeliniokoa sijui ningelikuwa wapi leo. Lakini namshukuru aliniita akaniokoa. Na watu wote ambao umewahi kupita kwenye mikono yangu sikuwafundisha kuwa tegemezi. Watu wote waliopita kwenye maisha yangu niliwafundisha kusimama na Yesu. Maana mimi sitampeleka mtu mbinguni, lakini Yesu atawapeleka watu wake mbinguni. Na wale aliowaita Yesu hata waacha hata wapotee. Haleluya. Angalia Rumi 6 mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haitatawaliwa tena. Ukienda kwenye kitabu cha Ibrania 12 yote Anazungumza habari kuanzia 9, 10, 11, 12. Anafundisha juu ya nguvu ya agano la damu inavyoweza kukutoa kwenye mauti. Ku wapi kushinda kwako e mauti? Kumeshindwa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ni lazima tufikie mahali ambapo tunamuona Mungu, tunamuona Yesu kuwa mkombozi kwenye mauti. Maana ukombozi una yeye, nguvu zina yeye, mamlaka ni za kwake, ufalme ni wa kwake. Okay. Na kwa haraka kidogo kabla tujaachilia maombi, usiondoke leo tuna maombi maalum. Roho 13 ni baadhi, nimeorodhesha tu kama 13 zinazotokana na roho ya mauti ikikaa ndani yako. 13. Roho ya kwanza ni roho ya ujinga. Kwa Kiingereza wanaita foolishness spirit. Roho hizi zinaachilia roho ya mauti kishaingia, roho ya mauti kishaingia ikakaa ndani yako, inaachilia roho ya ujinga. Na roho ya ujinga inakamata ufahamu. Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4 10 mpaka 11. Lakini eneo la pili, roho ya mauti kishakaa ndani ya mtu inaachilia failure spirit au roho ya kufeli. Kila kitu unachokifanya hauwezi kuaccomplish, katikati ya safari kinafeli. Nimekutana na mama wengi sana wameanzisha biashara imefeli, amegusa hiki kimefeli, amegusa hiki kimefeli. Tunaweza kuita failure spirit au abortion spirit au premature spirit. Vitu havikomai vikazaliwa. Na mara nyingi sana mlango wake unapitia kwenye damu. Mauti yenye mlango kwenye damu. Unaweza kuniuliza kwenye damu kivipi? Kuna mauti inayopitia kwenye mlango wa damu, kwamba uliwahi kumwaga damu. Na kwenye hii roho ya ujinga na kufeli, kuna roho ingine inaitwa roho ya kutangatanga. Haujawahi kuona watu wanatangatanga? Hata kutafuta mchumba anatangatanga, amechumbia kushoto na kulia, roho ya kutangatanga. Hawezi kutulia mahali pamoja, hawezi kufanya kitu kimoja, ana roho ya kutangatanga. Leo yuko Arusha, kesho yuko Singida, ana roho ya kutangatanga. Kesho yuko mahali hapa, anajaribu hapa, ana roho ya kutangatanga. Ni roho ambayo ni mbaya, hujawahi kuona. Maana utaendelea kutangatanga na kutangatanga. Niliwahi kukutana na mtu mmoja ana degree ya theolojia, alafu ghafla akaanza kusoma certificate ya entrepreneurship. Nikamuuliza, where are you going? Alafu alipomaliza certificate akaenda kusoma business, bachelor ya business administration online. Nikamuuliza, unataka nini? Watu wote wasiojua wanachotaka wana roho ya kutangatanga. Ni lazima kwenye maisha ukifikisha miaka 18 lazima ujue unachotaka kwenye maisha yako. Muulize jirani yako, unataka nini? Kwa hiyo kile unachokitaka kwenye maisha yako unaanza kukitengeneza na kukiumba kwa njia ya maombi. Maana kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako lazima ukianza kukiumba na kukitengeneza kwa njia ya maombi kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yatokei, lazima atokee kwenye ulimwengu wa roho. Umefikisha miaka 30 hujajua unataka nini. Hiyo ni roho ya kutangatanga. Leo tunakuita nabii, kesho mtume, kesho mwalimu. Hujui kwamba hawa watu pamoja na kwamba ni watumishi wa Mungu wana karama mbili tofauti. Watu wananialika nifundishe mikutano ya nje, nikamwambia mimi sijawahi kuwa mwinjilisti, mimi mwalimu. Ninajua nafasi yangu, nakaa kwenye nafasi yangu, naishi kwenye nafasi yangu, na nafurahi kuitumikia nafasi yangu, kwa sababu ukitumia nafasi na ukitumikia kwenye nafasi yako haukosei, haupotezi muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo roho, mauti yakiingia ndani yanaachilia roho ya kutangatanga, lakini roho ya kutangatanga inatokana na mlango uliofunguliwa kwa damu.
Aidha ulitoa mimba, abortion, au uliondoa ubikira wako isivyo sawa sawa, na yenyewe ni damu. Wangapi wanajua kwamba ubikira ni damu ya agano? Asikiae afahamu. Ubikira haukuwekwa kwa bahati mbaya na Mungu, uliwekwa ili ndoa yako iingie kwenye agano, na hakuna agano bila damu. Msinikazie macho. Hili ndilo neno la Bwana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba roho ya mauti ikaachilia roho ya kutangatanga ilipitia wapi? Inawezekana ilipita wakati wa usichana wako, inawezekana ilipita wakati wa uvulana wako, na wengine hawajui kwamba wavulana wanakuwa bikira. Unakazia macho, fungua Ufunuo 14:4. Maana kuna watu wamenikazia macho. Mimi mwalimu wa vijana aliyestaafu. Angalia, anasema, angalia 14:4. Angalia, anasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ni kina nani? Hao ni nani? Ngoja nirudie tena. Hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila endako, wamenunuliwa kwa katika wanadamu malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo, na katika vinywa vyao hapakuonekana uongo, maana hawana mawaa. That is a very special man. Biblia inaita hao wanaume ni malimbuko. Anasema wamenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, na kwenye vinywa vyao hapakuonekana uongo. Anasema nimekuota. Utamuotaje mtu mchana? Kwa hiyo mauti inayopitia kwenye mlango wa damu ina roho ya kutangatanga. Okay, andika Mwanzo 4:12. Bwana Yesu nisaidie, natokaje hapa leo? Angalia, anasema hivi 12, nianzie 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Kwa sababu basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, iipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Maana yake roho ya kutangatanga. Jana ulianza kuchimba madini, umeacha. Umeanza kuuza mtumba. Watu wa mtumba hawajakuzoea, umeacha. Umeanza kuuza mbao. Watu ambao wamekuzoea kidogo, umeacha. Umeanza kuwa nabii. Mahusiano yako wapi kati ya kuuza mbao na nabii? Hujakaa miguuni kwa Bwana akakufundisha kwanza. Kazi ya utumishi sio kitu cha haraka haraka. Unajua niliokoka na miaka 16. Nimetembea na Yesu mpaka leo. Kuna vitu ambavyo lazima ukae ufundishwe. Vingine ufundishwe na Roho wa Bwana, vingine ufundishwe na watumishi waliotangulia. Shida waliotangulia unawaita pepo, watakufundishaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho nyingine inayoachiliwa mauti yakiingia ni ya wizi, uongo, utapeli na uzururaji. Hivi hujawahi kuona kuna watu wanapenda kuzurura toka asubuhi mpaka jioni? Hata Yesu kuna wengine aliwakuta sokoni wamesimama. Unakumbuka ule mstari? Akakuta hawauzi, hawanunui, lakini wamesimama sokoni. Ina tabia ya kuachilia roho. Na kwa mkoa wa Arusha kama kuna roho ya kushughulikia ni roho ya kuzurura.
Kijana akishafunga suruali yake ikakaa kiunoni, anatoka Sanawari, anakuja tu anapita pita huko mjini mpaka saa zinakwisha. Wakati kijana wa Kimeru saa 12 ameshashusha maziwa, amesha supply kwenye hoteli. Kijana wa Kiarusha anaamka saa 4. Hujanisikia? Kama kuna Masai hapo asikie sawa sawa. Na mimi nimejipanga vizuri. Na siku hizi nimeshaanza mazoezi. Oh, haleluya. Sikiliza Bwana, angalia vijana wa Kimeru ili alete maziwa saa 12 hapa mjini, ameamka saa ngapi kukamua? Ameamka kukamua saa 10. Saa 10 kijana wa Kimasai ndio anaota ndoto. Alafu saa 12 anawahisha maziwa kwenye hoteli huku town. Alafu kijana wa Kimasai au wa Kiarusha anaamka saa 4 anaenda kunywa chai ya maziwa yaliyoletwa na kijana wa Kimeru. Alafu wakati yeye hana kazi, anataka kazi ya udalali dalali. Mwambie jirani yako haiendi hiyo. Hiyo ni roho mbaya, ni roho ya kuzurura. Ni lazima ufanye kazi kwa mikono yako. By the way, watu wengi hawajajua kwamba udalali ni dhambi. Nitafundisha siku nyingine, udalali ni dhambi. Maana utakula cha zaidi, utakula riba. Na Biblia inasema usile riba. Lazima Roho abadilishe mfumo. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo inaachilia roho ya wizi, uongo, utapeli na uzururaji. Watu wengi hawajui kwamba hizi roho zimefichwa ndani ya roho ya mauti. Inaua future yule mtu. Lakini kuna roho nyingine inaitwa roho ya kuteseka, toiling spirit. Unapata pesa, unateseka, zinaisha zote. Roho nyingine ni roho ya umaskini, poverty spirit. Inaachilia roho ya mauti ya kiuchumi. Kwa hiyo mtu anakuwa maskini, maskini, maskini. Kuna kiwango cha umaskini kibaya. Na nikwambie kitu, ni ngumu sana maskini kurithi ufalme wa mbinguni. Wakati wa misionari walipokuja walitufundisha heri maskini wa roho. Hakusema heri maskini wa mwili. Maskini, umaskini wa roho ni humbleness, obedience. Kwa hiyo anaposema heri maskini wa roho, anachotaka kwako aone unyenyekevu, aone upole, aone utu wema, aone rehema. Ndio maana anasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hazungumziwi umaskini wa mwili. Mimi nataka pesa Bwana, nikahubiri Injili. Haleluya. Haleluya. Sitamani pesa, nahitaji pesa ili nizitumie kwa ajili ya kazi ya ufalme. Haleluya. Kwa hiyo anaposema heri maskini wa roho, maana yake upole, unyenyekevu, utu wema, fadhila, kiasi, uvumilivu. Huo ndio umaskini wa roho. Anasema hao ufalme wa mbinguni ni wao. Wana pesa lakini wanyenyekevu, wana pesa lakini wapole, wana pesa lakini wana utu wema, wana fadhili, wana rehemu, wana fedha hao, lakini ile humbleness, obedience, hiyo ndiyo Bwana anayotaka, lakini sio umaskini wa mwili. Kusema umaskini wa mwili, amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Zaburi ya 24 anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, na watu wakao ndani yake ni mali yake. Niendelee kidogo. Roho nyingine ni ya usaliti. Usaliti ngumu kweli. Ukiwa na roho ya usaliti, hata ukiona watu wanacheka unafikiri wanakucheka wewe. Roho ya usaliti, ukienda mahali watu walikuwa wanakaa wanazungumza, ukifika tu wanatawanyika, wanaondoka. Roho ya usaliti ikiwa ndani yako, hakuna kitu utafanya, maana nyuma ya usaliti kuna kukosa kibali.
Ukiwa na roho ya usaliti, maana yake hutapata kibali. Hutapata kibali kwa watu, hutapata kibali kwa Mungu. Na wengi sana mabinti wana hiyo shida, walipata hilo lango la usaliti kwenye uzinzi na uasherati. Waume wa kwanza waliowadanganya wakalala nao, waliachilia roho ya mauti kwenye future yao, wakaachiliwa na roho ya usaliti. Kwa hiyo hata leo hata ajipitishe kwa mwanaume haonekani kwa sababu ya roho ya usaliti. Nyuma ya roho ya usaliti kuna kukosa kibali. Wejipitishe hapo, shughulikia kwanza roho ya usaliti iondoke, utapata kibali. Angalia, roho ya usaliti pia ilikuwa kwa Habili. Anamwambia, je, ukitenda vema hautapata kibali? Lakini usipotenda vema, mauti, sema mauti inakunyemelea. Roho nyingine ni roho ya mikosi, nuks na balaa. Ukigusa kitu, umenunua gari limegongwa, umenunua chupa ya chai kwa shida imepasuka, ndio umenunua televisheni yako tu, wakati watoto wanaangalia ukasikia puf puf. Ndio maana nenda kaangalie nyumba, kwenye nyumba nyingi za kina mama wana chupa za chai lakini hazina flask ndani. Roho ya umaskini kama unataka kuipima kwenye maisha yako, kaangalie vikombe vyako vyote kama vina mikono. Mahali kuna roho ya umaskini, mende hawaishi. Mende ni mojawapo ya roho ya umaskini. Mahali kuna roho ya umaskini, panya hawaishi. Kaangalie tu. Kaangalie kama kwa sababu ya roho ya umaskini unalia vyombo vya plastiki. Na wengine wanafundisha watoto wao roho ya umaskini, kwamba watoto wangu hawezi kulia vyombo vya kilauri, watapasua. Wafundishe Bwana. Haleluya. Kwani wale wengine watoto wao hawavitumii? Mbona wasipasue? Mtu mmoja akasema, mtumishi, umeishishije? Una meza ya kioo nyumbani kwako, hawajawahi kupasua. Hawajawahi kupasua, na tunayo kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, hakuna aliyepasua. Maana watoto wana adapt mazingira wanayoyakuta. Kwa hiyo usiachilie roho ya umaskini kwa watoto wako, kwa sababu wewe unaweza kubadilisha hatima ya watoto wako. Roho ya umaskini ikiwa ndani yako, kama uamini, waambie wanaume wavue socks kama vidole haviko mbele. Roho ya umaskini ikiwa katikati yako, ngoja nikwambie Bwana, niliwahi kupita kwenye roho ya umaskini, ninaujua umaskini ni nini. Hujanielewa. Nimewahi kupita kwenye roho ya umaskini. Kule daraja mbili kuna fundi wa viatu anaitwa Maheta. Hivi sijui kama yupo. Yupo eh? Nilibadilisha kiatu soli kwake mpaka akaniambia hiki hakifai tena kubadilisha soli. Kwa hiyo ninapozungumza roho ya umaskini, nimewahi kuishi hapo, nimewahi kuexperience roho ya umaskini ilivyo. Ngoja nikwambie, angalia watu wote ambao wana roho ya mafanikio wala sio ya utajiri, viatu vyao haviishi. Kwa nini? Vinatunzwa na Bwana, maana hao watu wana roho ya kumcha Bwana. Oh, haleluya! Nguo hazichakai, zinabadilika kwa sababu mili imeongezeka, kwa wanaziacha. Kwa hiyo roho ya umaskini ni mbaya, hujawahi kuona. Roho ya umaskini ni mbaya, hujawahi kuona. Ikikaa kwenye malango ya nyumba yako ni mauti ya pili. Hujanisikia? Roho ya umaskini ni mauti ya pili. Ikikaa kwenye nyumba yako ni shida, hujawahi kuona. Na watu wengi hapa, Roho Mtakatifu ananiambia wanateseka na roho ya umaskini, wana madeni hata sasa wajua wataingiaje nyumbani kwao, maana wako watu wanasubiri wakifika waweze kuchukua fedha zao, na yeye hana. Kukopa benki sio mbaya, lakini ukikopa umetengeneza strategic plan za biashara. Kwa hiyo watu wengi sana waliingia kwenye kukopa fedha ambazo hawajui source yake. Nirudie tena, Kuna watu waliokopa pesa ambazo hawajui source yake, zinatoka wapi, zinatokana na nani. Hujajua kwamba huku mjini kuna microfinance bubu hazijasajiliwa. Unaambiwa leta tu hata ile hati yako ya mila ya kiwanja, ukipeleka hautakaa ukomboe hicho kiwanja, kwa sababu wale watu wanakutumia nguvu ya uchawi. Wanakuambia leta hati, kadi yako ya gari, peleka na kuhakikishia hutalikomboa. Wangapi wamepoteza mali zao kwa namna hii? Hebu nyosha mkono. Mbona mnakaa kimya? Najua wako. Na wako matajiri kadhaa kadhaa huku makao mapya wanaishi kwa maisha hayo. Una shida, anakuambia leta hilo tatizo, leta hati yako, leta hati yako, leta kadi yako ya gari. Unampa kadi ya gari, gari la milioni 10, unapewa shilingi 500,000 au milioni 1, alafu anaweka mfumo wa riba ambao haulipiki. Anakuambia utalipa hivi, utalipa hivi, utalipa hivi. Baada ya miezi mitatu tayari imevuka ile gharama ya gari, wakati milioni 1 haina thamani kuliko milioni 10 ya gari yako. Wako watu wa namna hiyo, watu wa namna hiyo wengi sana wameachilia roho ya umaskini na vilio kwenye nyumba za watu wengi sana. Roho ya umaskini. Lakini roho nyingine ni kukataliwa, the spirit of rejection. Unakuwa rejected, unaweza kuwa rejected na ukajireject wewe mwenyewe. Eneo lingine ni roho ya ucheleweshaji. Lakini mauti nyingine nimesema ni uzinzi na usherati, usagaji na ushoga. Na ya mwisho kuabudu sanamu. Simama kwa miguu yako, kuabudu sanamu. Mungu, ninakushukuru. Ninajua ningepitia scripture kila moja nikakupa na scripture yake, lakini muda haututoshi. Hata ningejitahidi vipi. Ninaomba wazazi wa mama watano hapa, wa mama walioolewa watano hapa, watano. Tunaanza maombi watano. Naomba wa baba wenye wake watano. Naomba waalimu wote walioko hapa waje mbele. Usiniondolee mimbari, usiniondolee mimbari, niachie hapa. Na vipengele nitasoma kwenye Biblia. Walimu wanyoshe mkono niwaone. Walimu sogea. Nilete na vitu vyangu. Walimu na manesi na watu wanaofanya kada ya hospitali, sogea hapa. Kila saa,
Saa umwaminifu Bwana kila siku, kila saa
kila saa. Nataka tuombe.
mwaminifu Bwana kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana kila siku, kila siku. Yes.
Kila saa mwaminifu Bwana.
Inua mikono yako, paza sauti yako. Every day, every hour, you are faithful
Every day, every hour, you are faithful.
to me. Every day, every hour, you are faithful to me. Every day, every day, every hour, hallelujah. Every hour, you are faithful to me, hallelujah. Every day, every day, Usiondoke bila kutoa sadaka yako.
Ngoja nirudie tena. Na wale wamama watano wanawakilisha wamama wote wa Tanzania. Kwa hiyo it's a serious prayer. Wale wababa watano wanawakilisha wababa wote wa Tanzania. That is a serious prayer. Kukemea roho ya mauti iliyopata mlango kwenye ndoa, kwenye nyumba, kwa watoto. Lakini walimu kuhakikisha wanasimama kwenye nafasi zao kwa ajili ya walimu wote wa Tanzania, kufuta maneno ya mauti walioachilia juu ya watoto. Watu wa kada ya afya kusimama kwenye nafasi yao, kutubu na kuomba rehema, kwa sababu wakati watoto wanazaliwa waliwaachilia watoto wetu maneno yakaleta roho ya mauti. Wangapi wananielewa? Na sisi huko nyuma wote tunasukuma maombi haya kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo kupitia mji wa Arusha ninasimama kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa. Ninasimama mahali palipobomoka sawasawa na Ezekiel 22 mstari wa 30. Bwana, ninasimama mahali walipotutangulia, walichimba shimo, na sisi leo tunadumbukia ndani yake. Leo ninasimama na kufukia hilo shimo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasimama kama mzazi, ninasimama kama baba, ninasimama kama mama, ninasimama kama mwalimu, ninasimama kwa niaba ya madaktari na manesi na wauguzi. Ninasimama mahali palipobomoka, palipoachiliwa roho ya mauti juu ya nyumba zetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa, juu ya uchumi, juu ya familia. Leo ninasimama kwa vijiji 20,000 Tanzania nzima. Leo ninasimama kwenye kata 7,000 Tanzania nzima. Leo ninasimama kwenye halmashauri 187 Tanzania. Leo ninasimama kwenye mikoa 30 Tanzania, bila kusahau mikoa 5 ya kule Zanzibar. Leo ninasimama kwa niaba ya watu milioni 45 ya Watanzania. Leo ninasimama kwenye ardhi ya Tanzania yenye square mita za mraba 945,087. Leo ninasimama kwenye agano la damu ya Yesu, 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 kuondoa roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye bahari ya Tanzania, kwenye maziwa ya Tanzania, kwenye milima ya Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania. Bwana, leo ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya Watanzania. Leo nachukua nafasi kama kuhani kusimama mahali palipo bomoka. Bwana, katikati ya miaka kumbuka rehema. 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 Kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema.
Ninasimama kwenye Zaburi ya 35. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki, uwapige, uwapige, uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, toka mautini, toka mautini, toka mautini. Mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe, waaibishwe, wafedheheshwe wanao iweka nafsi yangu mautini, warudishwe nyuma, wafedheheshwe, wafedheheshwe wanaonizulia mabaya na kuachilia roho ya mauti juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya watoto wangu, juu ya ardhi ya Tanzania. E Bwana, e Bwana, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia, akiwapiga, akiwaondoa. Leo naachilia agano la damu ya Yesu juu ya mipaka ya Tanzania, maana bila sababu wamenichimbia, wamenichimbia shimo, bila sababu wamenifichia wavu, na kamba ya mauti ikafunga maisha yangu. Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile kamba, ile kamba, ile kamba, ile kamba ya mauti iliyofungwa Watanzania, ufahamu wao, ufahamu wao, ninaikata, ninaikata, ninaikata. Ile kamba ya mauti iliyonifunga mume wangu, watoto wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu, kazi yangu, biashara yangu, hiyo kamba ninaikata, ninaikata, ninaikata. Na ule wavu uliofichwa uwanase wao wenyewe, uharibifu uwapate, uharibifu uwakamate. Kuanzia sasa nafsi yangu itamfurahia Bwana, nafsi yangu itamshangilia Bwana, mifupa yangu itatiwa nguvu, mwili wangu utatiwa nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kufuta, anza kufuta roho ya kufeli, roho ya ujinga, roho ya uzinzi, roho ya uongo, roho ya utapeli, roho ya uzururaji, kuteseka, kuteseka, umaskini, magonjwa, magonjwa, usaliti, mikosi, nuksi, balaa, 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 kukataliwa, kukataliwa, ucheleweshaji, ucheleweshaji, pita, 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 uzinzi, uzinzi, uasherati, uasherati, uzinzi, uzinzi, pita, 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 Petro, Petro shuka, pita, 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 rapa pa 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 pa, rikanda raba baba, rikanda raba baba, pita, pita, kwenye mashule, kwenye mahospitali, kwenye mashule, pita, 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 kwenye huduma yangu, nami ninapita, nami ninapita, ninafuta roho ya mauti, roho ya mauti, pita, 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 futa, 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 kwenye nafsi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, mauti, mauti, kwenye ardhi, kwenye kipande cha ardhi, mauti, mauti, toka, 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 toka. Utasikia mapepo yanaondoka, kuna watu watafunguliwa, kuna watu nguvu za giza zitawaachia. Endelea, endelea, kwenye mashule, kwenye mashule, rapo, rapa, rapa kasaka, kwenye huduma, kwenye makanisa, kwenye kanisa lako, makanisa makuu, kathedro, kathedro, kathedro nchini, kwenye makathedro nchini, roho ya mauti, roho ya mauti, toka, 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 pita, pita, Pita na damu ya Yesu, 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 pita na damu ya Yesu. Futa hilo agano, futa hilo agano, agano la mauti walioagana libatilishe, libatilishe. Anasema kwenye kitabu cha nabii Isaya 28 ule mstari wa 18, na hilo agano lenu mliloagana na mauti halitasimama, halitasimama. Futa hilo agano, hilo agano na hayo mapatano mliopatana na mauti hayatasimama, hayatasimama. Rabokosaka raba.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti ni roho ya mauti, nguvu ya mauti iliyotumwa, mauti iliyoagizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile nguvu ya mauti, ile agano la mauti, kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia hiyo nafsi, achia huo mwili, achia huo mkono, achia, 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 achia agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile agano la mauti, achia, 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 toka, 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 hilo agano la mauti lililotumwa kwa jina la Yesu, mapepo yaliyotumwa kwa jina la Yesu kusimama nyuma ya agano la mauti, agano la mauti, toka, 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 toka. Endelea, omba, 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 achilia damu ya Yesu, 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 toka, toka, agano, agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti, achia nafsi, achia, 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 toka, toka, omba, omba, unatoka, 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 unavuka, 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 rapakorobosata batarabakasira ropokondarabasa, omba, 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 shughulikia agano la mauti, shughulikia agano la mauti kwenye uchumi, shughulikia agano la mauti kwenye uchumi wako, shughulikia agano la mauti, kemea, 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 rapakorabasaka, kemea hilo agano la mauti, kemea hilo agano la mauti, kemea hilo agano la mauti, kemea hilo agano la mauti kwa jina la Yesu. Achilia damu, achilia damu. Tumepewa damu juu ya madhabahu. Hakuna agano la mauti linaloweza kusimama juu ya damu ya Yesu. Hakuna karababababa, hakuna agano lolote kwa damu ya Yesu linaloweza kusimama juu ya damu ya Yesu. Hakuna agano la umaskini linaloweza kusimama juu ya agano la damu ya Yesu. Achilia damu. Yes, achilia damu, achilia damu. Inashughulikia agano la umasikini lililofungwa kwenye familia, agano la umasikini lililofungwa kwenye familia. Rapapakora, hiyo damu inaenda robosata. Naona mtu anaondolewa kwenye familia yao, imefunga agano la umasikini. Hawaruhusi kufanya biashara, hawaruhusi kufanya kazi, hawaruhusi kusoma. Hiyo familia unatoka, mtu wa Mungu, achilia damu. Hakuna agano ambalo linaweza kusimama juu ya damu ya Yesu. Hakuna agano lolote, hiyo ni la damu ya mtu au damu ya wanadamu. Oh, damu ya Yesu inapangua hilo agano, hilo agano, hilo agano.
Yes, yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes.
Sukuma, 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 sukuma. Haitakaa, haitakaa. Mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama, hayatasimama, hayatasimama. Pigo, pigo, pigo lifunikalo linapita asubuhi, linapita asubuhi, linapita mchana, linapita mchana, linapita jioni, linapita jioni. Roho ya mauti, mauti na kuzimu, toka, toka kwenye mashule, kwenye mahospitali, toka, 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 toka. Tumia agano la damu, tumia agano la damu, tumia agano la damu. Ya, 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 ya. Naona watu, naona watu wanachomoka, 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 wanachomoka. Hakuna namna, hakuna namna. Rapa, rapa, pa, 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 rapa.
Yesu, jina la Yesu, elo agano la mauti, elo agano la mauti lilofungwa kwenye familia, agano la magonjwa, agano la magonjwa, agano la madeni.
Kwa jina la Yesu, achia hiyo familia, achia hiyo familia, hilo agano la magonjwa kwa jina la Yesu, toka, achia hiyo familia, achia mifupa, achia mifupa, achia mifupa, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia mgongo kwa jina la Yesu, hilo agano la magonjwa, kansa, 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 achia hilo tumbo, achia hilo titi, achia huo mgongo, achia hiyo damu, achia hiyo mifupa, kansa, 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 achia, achia, achia. Wewe mauti, wewe mauti, ulikuja kama kansa, ulikuja kama kansa, ulileta mauti, toka, kemea, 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 kemea hiyo kansa, kemea.
Endelea, endelea, endelea. Kemea, kemea roho ya kansa, kemea, kemea roho ya mapafu, kemea, kemea roho ya TB, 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 TB ya mifupa, TB ya mapafu, kemea, kemea, kemea hiyo pressure, kemea hiyo pressure, kemea hiyo pressure, kemea, kemea, kemea hiyo pressure, kemea, kemea kisukari, kemea, kemea roho ya kuchanganyikiwa, kemea, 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 toka, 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 rapa pa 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 pa, rikanda rapa pa pa pa, kemea, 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 koleso, koleso, uric acid, uric acid, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, toka, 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 futa, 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 futa. Halitasimama kwenye nyumba yako, halitasimama kwa watoto wako, halitasimama. We ni mzao mteule, we ni mtu wa miliki ya Mungu. Rapa pa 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 kabakasaka, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kansa, hiyo kansa iliyoleta mauti, iliyoleta mauti kwa jina la Yesu. Wa mgongo, achia wa utumbo, achia, achia, achia hiyo kansa, kansa hiyo, hiyo kansa kwenye mifupa, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo damu, hiyo kansa ya damu, hiyo kansa ya ubongo, kwa jina la Yesu. Achia, toka, achia, toka, kemea kansa, kemea kansa ya ubongo, kemea mtu wa Mungu, kamata kichwa, karobo shatarababa, ropa tarababa, kemea, kemea kansa, kemea, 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 ropa tarabasaka, repantorobo sata, mandorabasaka. Wewe kansa, sikia kwa damu ya Yesu, wewe kansa ya upango, toka, achia, achia ota, achia koramasata, ropa tarabasata, achia, achia, toka kansa, toka kansa, toka kansa ya kila namna, toka, toka kansa iliyojificha nyuma ya ukimwi, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, achia hiyo damu, achia hiyo damu, achia hiyo.
Rapakosakandarababa, rikandarabababa. Endelea kukemea, endelea kukemea. Unavuka, unavuka, unavuka kwenye kipande chako cha ardhi, kwenye kipande chako cha ardhi. Roho ya mauti iliyoachiliwa inaondoka, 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 inaondoka kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, inaondoka, inaondoka. Raba likarabo raba kasaka, inaondoka, inaondoka. Yes, kuna watu wanaondolewa, kuna vitu vinaondoka kwenye mili yao, kuna watu vitu vinaondoka, vinakimbia, vinakimbia, vinawaachia, vinawaachia, vinawaachia. Yuko mama mmoja hapa alikuwa anatokwa na damu, hiyo damu inakauka, hiyo damu inakauka, hiyo damu inakauka, hiyo damu inakauka. Yuko mwanaume mmoja hapa alikuwa na shida, nguvu za kiume zinarudi, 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 zinarudi. Hayo mauti kwenye mfumo wa uzazi, hayo mauti kwenye mfumo wa uzazi, hayo mauti kwenye mfumo wa uzazi inarudi, inarudi. Iliibiwa, iliibiwa, ikaachiliwa mauti kwenye mfumo wa uzazi. Rapa, rapa kasaka, rikandarabakosaka, rapo, rikarabosa, rapa kasika. Bwana anakurejesha, Bwana anakurejeshea kila kilichoibiwa. Bwana anarudisha ule muda ulioliwa na madumadu na nzige na parari. Rabosaka. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Rapapapapakokoshandarabakosika. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Rapakosaka. Na wewe unayetaka kutuma kwa M-Pesa, shika sadaka yako. Rikandarababakoshika. Tunafanya agano, tunafanya agano, tunafanya agano. Rapapakokoshaka.
Rika, shika, shika sadaka yako. Tulisema zikae kwenye bahasha. Tufanye agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakosikandarabakosaka. Wewe ambaye unataka kutuma sadaka yako kwa M-Pesa, endelea kutuma sadaka yako. Rapakosikandarabakosika. Nipe zile namba. Rapakasika, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye tulikuwa tunaomba pamoja, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inawezekana unataka kutuma sadaka yako kupitia kwenye 0745 8793 58 au Airtel 0788 6584 41 au Tigo 0715 3079 59. Maana nguvu ya Mungu imetufunika hapa. Rapakasika. Tamka neno juu ya sadaka yako, tamka neno juu ya sadaka yako. Mwambie Mungu kitu unachofanya. Mwambie Mungu mauti haitakaa kwenye nyumba yangu. Mwambie Mungu mauti haitakaa kwenye ndoa yangu. Hata kama una sadaka, tamka neno tu, tamka neno tu, tamka neno tu, tamka neno tu, tamka neno tu. Inawezekana leo hujajipanga vizuri. Kuna siku ya kesho. Kuna watu Bwana anawavusha hapa. Kuna watu Bwana anawavusha hapa. Maisha hatabaki kama yalivyo. Maisha hatabaki kama yalivyo. Kuna waliachiliwa mauti wasiolewe. Bwana anaachilia neema ya kuolewa sasa. Rabakasaka raba rikanda rabakosa rabakosaka. E Bwana, angalia sadaka zao, wanazitamkia neno. E Bwana, angalia sadaka zao, wanazitamkia neno. Maneno yao yakawa harufu nzuri ya manukato mbele za kiti chako cha neema na rehema. Maneno yao yakawe harufu mbele zako. Wengine ni juu ya watoto wao, wengine nyumba zao, wengine ndoa zao, wengine kazi zao, wengine mipango yao, wengine shule yao. Baba, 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 hii ni sadaka ya shukurani tunaileta kwako. Hii ni sadaka ya shukurani tunaileta kwako. Ipokee sadaka hii, ipokee sadaka hii, ipokee sadaka hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ikazae matunda moja 30, moja 60, moja 100 for your glory. Nataka ile sadaka uje uweke hapa mbele, uje uweke hapa mbele wakati waimbaji wanatuimbia.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama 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 Shama